Kwamba baba ya bwana harusi ndiye pia msajili wa ndoa hii. Haleluya. Baba mzazi wa bibi harusi, samahani, wa bwana harusi ndiye pia msajili wa ndoa hii. Mchungaji Mukali na mama Mukali. Mama Mukali, labda ungesogea mchungaji alipo, mkasimama pamoja, picha ikapigwa mkiwa pamoja katika tukio hilo. Haleluya. Mama Mukali na mchungaji Mukali, hawa ndio wazazi wa Maira. Mwenge tumezoea kumuita Kurwa, na wako mashuhuri sana, na Doto namuona yuko kwa mbali kule anakula kona tu. Jamani, haleluya. Bwana wabariki sana.
Niwaombe sasa Maira na Phoibe muweze kusimama. Mahali hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kushuhudia vijana hawa wawili Maira na Phoibe wakiunganishwa katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa wana hatia. Nalo linafananishwa na muungano wa Kristo pamoja na kanisa lake. Jambo hili takatifu lilianzishwa, lilibarikiwa na kuheshimiwa kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji ule wa Kana ya Galilaya. Na Mtume Paulo anasisitiza akisema, ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mbona unajikunja? Hebu achia mikono hiyo. Au ime... Okay, sogea karibu na Phoibe. Naomba umfungue ili umtazame vizuri, alafu baadaye ututhibitishie kama kweli ndiye yeye. Huyu mzee anaweza kuwa na mapacha alafu akaku... Hebu mpatie hiyo mic aseme na watu wasikie kama ndiye.
Ni yeye. Ni yeye.
Ndiye.
Ndio, mchungaji.
Okay. Basi vizuri. Naomba urudi kule nilikokutoa. Nianze na Maira. Unataka mke au hutaki mke?
Nataka.
Unataka mume au tuairishe?
Namtaka.
Haleluya. Basi Maira, tutaanza na wewe kwamba utasema maneno haya nyuma yangu. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi
dhidi yangu mimi Maira Ndaro Mukali
kutokuunganishwa katika ndoa na...
kutokuunganishwa katika ndoa na Phoibe John Keu.
Asante Phoibe. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi
dhidi yangu mimi Phoibe John Keu
kutokuunganishwa katika ndoa na...
kutokuunganishwa katika ndoa na Maira Ndaro Mukali.
Asante Maira. Je, unamkubali mwanamke huyu ambaye ni Phoibe kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, ukiwaacha wengine wote, ukidumu kuwa na yeye siku zote mtakazoishi? Kama ndiyo, sema ndiyo, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali mchungaji.
Asante Phoibe.
Je, unamkubali mwanaume huyu ambaye ni Maira Ndaro Mukali awe mumeo aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, ukiwaacha wengine wote, ukidumu kuwa na yeye siku zote mtakazoishi? Kama ndiyo, sema ndiyo, ninakubali.
Ndiyo, nakubali.
Maira angesema hapana.
Hawezi kusema.
Upande wa bibi harusi, ni nani anayemtoa binti huyu ili aolewe na huyu kijana Maira Ndaro Mukali?
Mimi John Elitumaini Keu namtoa mwanangu Phoibe awe mke wa Maira Mukali.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, unaunga mkono hilo? Mama Phoibe, unaunga mkono? Haleluya. Basi Maira, naomba usogee katikati hapo, hatua moja mbele. Phoibe, naomba upige hatua moja mbele mama. Naomba ugeuke kunitazama huku niliko. Maira, kwa mkono wako wa kushoto shika mkono wa kulia wa Phoibe, maana ametolewa kwa ajili yako sasa. Unajisikiaje? Umewahi kuushika huo mkono? Basi utasema maneno haya: nawasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote waliokuwa hapa washuhudie kwamba mimi Maira Ndaro Mukali
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Phoibe John Keu
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika umaskini na katika utajiri, katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
katika hali njema na katika hali mbaya, katika umaskini na katika utajiri, katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu.
Na katika mambo hayo yote,
Na katika mambo haya yote
tazame Phoibe, mwambie nakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Phoibe, unasemaje kwa ahadi hiyo? Mwambie uwe mwaminifu katika ahadi hiyo.
Uwe mwaminifu katika ahadi hii.
Phoibe, na wasii watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Phoibe John Keu
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Maira Ndaro Mukali
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nao
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema
katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
Nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo yote,
Na katika mambo hayo yote
tazame Maira, mwambie nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Mwambie uwe mwaminifu kwa ahadi hiyo.
Uwe mwaminifu kwa ahadi hiyo.
Na kumbukeni kwamba ahadi hizo mmezitoa mbele za nani? Mbele za Mungu wa mbinguni. Kuna mbaraka kwa uaminifu katika ahadi hizo, na kuna laana mkikiuka ahadi hizo mbele za Mungu. Kwa hiyo kuweni waaminifu katika ahadi mlizozitoa mchana wa leo katika kusanyiko hili, Na mbele za Mungu katika umati huu katika tukio hili la kuunganishwa kwenu. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu vijana hawa Maira na Phoibe wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo hayo wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji Crispo Ndaro Mukali, kwa mamlaka ya sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa neno la Mungu natamka kwamba Maira na Phoibe wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Saa 10 na dakika kama 25 hivi umepata mke. Mbusu mke wako. Mbusu mkeo.